Jina ndiyo maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 102 mstari ule wa 20 anasema hivi. Zaburi 102 mstari ule wa 19 anasema hivi. Tuanze na ule wa 19, anasema hivi: maana ametazama kutoka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi. Mstari wa 20 anasema hivi: ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Nisikilize vizuri. Hiki kitu usifikiri nitafundisha mimi tena mwezi ujao au mwaka huu. Hii ndio kimepita hivi. Sasa ukielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ameanza na neno aliyefungwa. Hakuna mtu anayefungwa kama mtu. Linalofungwa ni jina. Wanapokuingiza gerezani watakuingiza jina lako, na siku wanakutoa watakuita jina pale mezani pale kwenye reception, alafu atakwambia kachukue vifaa vyako, utakuta vifaa vyako wanakupa. Lakini kwenye gereza kwa wafungwa wenzako, wakati unafunguliwa lazima wakuite jina fulani. Askari magereza anakufuata kule ambako umekaa na wafungwa wenzako, halafu tangazo linatoka kwamba huna kesi au umemaliza miaka yako ya kutumikia gereza, sasa uko huru, na jina lako linafutwa kwenye kumbukumbu za wafungwa, linahamishiwa kwa waliomaliza kifungo. Lakini hapa neno la Mungu linasema kwamba walioandikiwa kufa, hawaandiki walioandikiwa kufa majina fulani ndio anakufa mwaka huu, fulani anakufa wiki ijayo, fulani anakufa. Kinachoandikwa sio mtu, ni nini? Ni jina la mtu. Wewe hapo ni maskini kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kundi la watu maskini. Siku ukifunguliwa unafanikiwa, linafutwa, linaandikwa kwenye kundi gani? Manini? Manini? Jina ndo linaondoka kwenye maskini linaingia kwenye nini? Kwenye matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu yalivyo yameshikiliwa na majina yetu. Sasa hili ni neno sio dogo. Kama kwenye maombi yako unaomba, ombea sana jina. Ombea sana jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kitabu cha Wafilipi, Paulo anaandika juu ya Yesu alivyobeba jina alipokwenda msalaba. Anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina, akampa zawadi ya jina lile lipitalo kila jina. Anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, watasujudu jina lako au watadharau jina lako. Sasa hapa goti halipigwi kwa Mungu asiyekuwa na jina. Goti linapigwa kwa jina la nani? La Yesu. Jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 4. Huku wasema kwamba Mungu alimesema na sisi kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, lakini hapa mwisho amekuja kusema na sisi kwa njia ya mwana. Lakini mstari wa 4 anasema hivi: Amefanyika bora kupita malaika. Yaani Yesu anawazidi malaika, anawapita malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu gani? Sikiliza. Anasema kwa kadri, yani kwa namna ya jina alilorithi, yani kwa sababu ya lile jina alilopewa Yesu, anasema kwa kupitia jina hilo yeye amepita nini? Malaika. Alafu anasema hivi, kwa sababu kwa kadri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko la kina Gabrieli na kina Mikaeli. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibilisi akitaka kukoroga, kama mchungaji alivyokuwa anafundisha, anakoroga kwanza nini? Jina. Sasa unajua majina yamebeba pia tabia. Samueli ya kwanza sura ya 25, yule mama Abigaili alipokuwa anaongea na Daudi, kianza mstari wa 16, alikuwa anasema kwamba huyu Nabali ni mpumbavu kama jina lake lilivyo Nabali. Ye, Nabali ni mpumbavu, ndio maana yake, ni mpumbavu. Kwa hiyo kama ni mwizi, wakati mwingine unaweza kukuta jina lako limechangia huo wizi, jina lako limebeba roho ya wizi. Kama ni mhuni fulani, basi jina lako limebeba uhuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mkali sana au mtu wa kubeba uchungu sana, jina lako limebeba hiyo roho. Kama haikutoka kwako, basi imetoka kwa babu yako ambaye unaitwa kwa babu yako, jina la babu yako limeingiza hiyo tabia. Jina. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali na upumbavu anao. Nabali maana yake upumbavu. Jina. Umeelewa vizuri? Mbona unaweza kurudi nyumbani? Yaani alikuja mchungaji mmoja kutoka Morogoro, ametufundisha jina. Alikuwa anasema jina. Hello? Anasema nini? Jina. Alikuwa anazungumza habari ya jina. Waefeso 1:21 anasema hivi. Tuanzie mstari wa 20. Lakini ukianzia 18 utapata kitu kizuri sana, lakini tuanzie 20. Amekwenda haraka. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri. Nataka nikuonyeshe utajiri wa Mungu umeshikiliwa kwenye eneo gani, na utukufu wa Mungu na urithi wa Mungu kwa watakatifu umeshikwa na kitu gani. Sikiliza vizuri. Asema tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari unaofuata anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji kazi, utendaji wa nguvu za uweza wake. Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Alafu anasema juu sana kuliko falume wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jina la Yesu ndio limekusanya urithi wa watakatifu na utajiri wa watakatifu. Ndio maana tunataka uokoke, Yesu aingie ndani mwako, jina la Yesu liingie ndani yako na ukae vizuri, kwa sababu unapopokea jina la Yesu unapokea urithi wa Mungu, kwa sababu utajiri wa Mungu na heshima ya Mungu na utukufu wa Mungu na nguvu ya Mungu na mamlaka ya Mungu na usultani na ufalme vimeshikamana na jina la nani? La Yesu. Sasa unajua mimi nikifundishwa naelewa zaidi kuliko wewe, kwa sababu mimi kichwa changu ni chepesi sana. Amen. Hiki kichwa sio cha kawaida. Mimi nikifundishwa naelewa mara 200. Spidi yangu ya kuelewa iko nyepesi. Sasa ndio maana nataka nikujazie jazie hivi. Hello? Nikujazie jazie.
Anasema kwamba wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Anaendelea kumalizia ule mstari unaofuata, anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika vyote. Sasa unajua, anasema sisi tunarithi kutoka kwa Yesu kwa sababu ya jina la Yesu, lakini wale walioitwa pia kwa jina lake ndio warithi. Haleluya. Jina lako linaweza kubeba umaskini. Jina lako linaweza kubeba mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu haviitwi kwa majina tu ya watu. Hata wale wenye mabasi, tuseme yale mabasi, watasema ya nani? Ya mtu. Watasema ya mtu. Eh? Mabasi ya nani? Anasema Abudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kusema shule fulani nzuri kweli. Sasa hivi yule shule wataishia yani? Watasemaje? Ya nani? Lazima jina lifanye nini? Liingie pale. Majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kanisa lile zuri aisee. Ukienda pale utakutana na Mungu atakwambia kanisa linaitwaje? Umesikia? Kanisa lina jina, ni muhimu. Na unaweza akaenda mbali zaidi. Mchungaji wao anaitwa nani? Jina. Nasema ile nyumba watakwambiaje? Ya nani? Sasa unajua wakisema ya nani, anasema ndio maana haijaisha miaka 20 inajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo majina pia yanabeba tabia, majina yanabeba maisha. Hata tu makabila ni jina. Sasa huyu mkali sana, wasema anatoka mkoa gani? Hebu tutaje mkoa wa kwanza wakali sana. Wapi? Umeona kitu hicho? Alafu okay, hawa jamani wezi sana, wanatoka kabila gani? Alafu wanazipenda na pesa pesa kidogo. Wanatoka wapi hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana Pastor. Mimi nilikuwa tu nagongomea ule msubali wa mhubiri. Amen, wa mhubiri. Ezekiel 21:21 inazungumza habari ya uchawi. Sema yule aliyeshika uganga na kufanya uchawi alikuwa na majina anayotaja. Anashika ana uchawi lakini lazima ataje nini? Majina. Haleluya. Anasema hivi: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Huo uchawi huo. Mstari unaofuata anasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya. Sasa anaweza kusema hapo Sofia. Mkono wa kushoto alikuwa na Eliza. Mkono wa kulia alikuwa na Flora. Nimetaja tu majina, mimi sio mchawi, kwa hiyo kuwa na amani. Haleluya. Alipokuwa ametaja yale majina, anasema mkono wake alikuwa na kula ya Yerusalemu, kuviweka vyombo, kubomoa, kufumbua kinywa chake katika machinjo. Alikuwa ananuiza yale manuizo, lakini ananuiza manuizo juu ya jina. Kwa hiyo hata wale wanaolaani siku, usiku wa leo walilaani, lakini walikutaja jina lako. Sasa kuna watu ambao shetani amewaweka duniani, kila kunapoitwa leo wanasimama kuilaani siku, na sisi tumewekwa kila siku kuibariki siku. Kwa wale walioko kwenye mtaa wako, zile nyumba sita zile, Kutoka kwako mpaka wale wao walikuwa wanataja tu. Kama unaitwa Jeni, samahani kama wapo wakina Jeni, mimi nimesema tu taja ule mtaa, wanataja taja taja fulani na fulani na fulani na fulani, siku yao iwe hivi, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kupitia jina. Kwa hiyo namalizaje? Hebu jitahidi kuombea jina lako kila wakati. Amen. Ombea jina lako kila wakati. Mungu akubariki Pastor kwa ujumbe wenye nguvu. Sasa naomba tusimame, hebu tusimame. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia hivi, kuna watu wameandikiwa kufa hapa na wengine wameandikiwa vifo vya vitu vyao, kazi zao za mikono. Nyosha mikono yako juu. Hii ni serious. Nachosema ni Mungu kaniambia hivyo. Hebu fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Nimekuonyesha vizuri hapo. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Na sihitaji kutumia nguvu sana kwa sababu neno la Mungu ndio nguvu yenyewe ya kukutoa hapo. Kama hukuelewa na kuamini, hakuna anayeweza kukusaidia zaidi hapo. So neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni upanga, tena mkali kuliko upanga ukatao kuwili. Mashetani wanajua walikuandikia nini, wamekuandikia nini. Wengine wameandikiwa kifo cha masomo yao, waweze kufa kwenye masomo yao, shule zao ziweze kufa. Walikuwa darasani, walikuwa chuo, sasa chuo na vitu vyao. Biblia inazungumza walioandikiwa kufa, sio lazima ufe mwili. Nyosha mikono yako juu, halafu nyamaza kimya hapo. Mimi nasimama kama kuhani kwa niaba yako. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, walipoandika jina la mtu huyu kwa siri, wewe uliona, na kile walichoandika kwa ajili yake umekiona. Damu yako ina nguvu ya kufuta kila kilichoandikwa na giza. Damu yako ina nguvu ya kufuta jina la mtu huyu na kulitoa kwenye uharibifu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Adui, sikia, nimefuta mlichoandika juu ya huyo mtu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nimefuta. Nimefuta kwa damu ya Yesu, nimefuta. Fungua moyo wako, fungua moyo wako ili usiondoke na hicho kitu kilichoandikwa juu yako. Mungu anataka uondoke ukiwa umefunguliwa, kimefutwa kila kitu ambacho walikuwa wamekuandikia. Umesota, umehangaika, umepiga mark times miaka mingi, unajaribu kila njia, mikono yako imeandikiwa uharibifu, imeandikiwa mapooza. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, achia. Wengine majina yao yamefutwa kwenye mafanikio, yakaandikiwa umaskini, yakaandikiwa uharibifu. Achia adui kwa damu ya Yesu, nimefuta. Na ukiona unazidiwa, njoo mbele wewe mwenyewe, sio kufuate vijana wangu wakufuate, usipate shida ya kukufuata. Ukiona kuna hali ambayo sio kawaida, njoo kimbia mara moja, tumalizie zoezi hili. Tumalizie zoezi. Hatuwezi kujifunza neno lenye nguvu au tukaondoka hivyo hivyo kama tulivyoingia, alafu shetani akaendelea hivyo hivyo kufanya alivyozoea kutufanyia. Haiwezekani, haiwezekani. Achia. Haiwezekani. Mungu aseme na sisi alafu turudi kama na mizigo ile ile ambayo tuliingia nayo nyumbani kwa Bwana. Hapana. Mungu akisema analitimiza neno lake. Mungu akisema anatimiza. Tunakwangua vilivyojificha vyote, tunakwangua. Ndio. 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 Ule ugumu ulikuwa unafikiri ni ugumu wa maisha, ni ugumu uliowekezwa kwenye jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako. Kushindwa kwako, ulifikiri unashindwa tu. Hapana, ulikuwa unashindwa kwa sababu jina lako wamelishikilia. Achia kwa damu ya Yesu, achia.
Ninawasha moto ambao hamjawahi kuuona nyinyi mashetani nyie. Mizimu mliokuwa mnatembea naye, jina lenu halitaishi hapa kwa damu ya Yesu. Toka! Ndio. Kimbieni, hakuna tena mahali pa kukaa. Nalitakasa jina lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalifuta kule mlikoliandika, kule kwenye lile kaburi, nalifuta, nafuta, nafuta zile aya zilizotaja jina lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale makombe yaliyotaja jina lake nayafuta kwa damu ya Yesu. Achia! Kwisha, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Shule anaenda na anafaulu kwa damu ya Yesu. Biashara yake inafunguliwa na jina lake ni la mafanikio kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka! Kimbia, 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 fanya haraka. Malaika wapige mishale ya moto, mishale ya moto, achia! Wanaondoka wala hawana nguvu. Fungua kuachia. Hao wanaokusumbua sumbua, hao wanakutikisa tikisa, hao ni mapepo. Waambie nafsi kule ndani kwenye moyo wako kule ndani, waambie sitarudi na nyinyi leo. Waambie kule moyoni ndani, sitarudi na nyinyi leo. Toka, toka, toka! Jesus, achia. Mikono yake itashika na kufanikiwa. Mawazo yake mliofunga, akili zake mlizofunga kwa sababu mlimtamkia ujinga, nafungua akili zake. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka. Usitembee tembee, simama kwa miguu yako, sogea huko mbele. Ndio, msogeze hapa. Ndio, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Na kufungua mpaka ufahamu. Mateso ni mwisho leo. Toka, achia kwa jina la Yesu. Imekwisha, imekwisha. Nalibariki jina lake, nalitakasa jina lake, nalitangaza jina lake katikati ya watu waliokuwa hawalisikii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naliweka kwenye kiango, naliangaze jina lake kwa jina la Yesu. Toka! Mauti, haya, ondoka haraka, mwachie mauti. Kimbia nisikuone hapo tena. Mauti, mwachie, huna mamlaka. Aliandikwa amefutwa. Aliandikwa kwenye makaburi, kwenye maiti, amefutwa, hayupo tena makaburini. Toka, achia. Alikuwa pamoja na jina lake, jina lake nimeliondoa kule. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hicho mlichotaka kuua hakitakufa tena kwa jina la Yesu. Toka. Ukijisikia umekaa vizuri, nenda kwenye kiti chako, usisimame tu hapa. Ukisikia umekaa vizuri, wewe Mire, njoo hapa. Shetani hajawahi kunidanganya hata siku moja. Njoo hapa. Njoo hapa, sogea kwangu. Sidanganyiki wala hutaka unidanganye wewe shetani. Sogea hapa. Mwache wala usimguse, mwache. Kuna nguvu ya Mungu kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu. Haya, ulitaka kwenda naye wapi? Haya, toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia. Namfungua kwenye kifungo cha familia kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lake nalitoa pale. Toka. Kwisha. Mwachieni. Mizimu, majini, toka, achia kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Sogea hapa kwangu. Leta mkono wako hapa. Wa kulia, leta mkono wa kulia hapa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leta mkono wako hapa. Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Ukisikia vizuri, rudi kapumzika kwenye kiti chako. Evelyn, sogea hapo.
Natuma upanga wa moto, mwachieni haraka. Toka! Na mtoa jina lake kwenye ile madhabahu, kwenye ile madhabahu kwa damu ya Yesu. Toka! Nafuta lile jina kwenye madhabahu, kwenye ile madhabahu kwa jina la Yesu. Achia. Dola, usiondoke, njoo hapa. Sogea hapa. Dorothy, sogea hapa. Najua shetani kaandika jina lako kwenye uharibifu, kuiharibu familia yako. Sikia, mashetani nyinyi, mnamwachia, hamna mamlaka juu yake tena. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea muujiza wako. Chomoka, muondoke. Nimefungua milango 7. Fanya haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Evelyn, sogea hapa. Najua unanisikia. Sogea hapa. Au unaondoka nao nyumbani? Nyosha mikono yako juu. Lazima uambie kutoka moyoni kwamba nyinyi siwataki tena. Yes, tukufu wako mfunike na moto ambao si wa kawaida ushuke juu yao kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu kwa jina la Yesu. Toka, achia. Katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. We binti, njoo hapa. Sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Wewe jini unayefuatilia maisha yake, sikia. Ninawasha moto mkali juu yako. Na nguvu za Mungu zikutane na wewe. Na mfungua leo kwa jina la Yesu. Nageuza moyo wake na zile tabia. Toka, achia kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka. Hao wanaondoka, wanakwenda. Luka, muondoke. Mpishe tu, we mpishe. Geuzie, mpishe, mwache. Moto, naongeza moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka, mwachie. Sante Yesu, Baba wa utukufu. Leo nilete huyo binti, huyo mtoto huyo. Njoo kwangu hapa. Mauti hautaua tena. Jina la Yesu. Chomoka, ondoka. Mnapitia mdomoni, mnaachia sauti, mnaachia vitu vyake vyote. Kimbia, na mfungua leo. Jina lake limefunguliwa. Naachilia damu ya Yesu na moto mkali. Chomoka. Kimbia. Nawasha moto hapo chini. Kimbia, muondoke. Funga kinywa, ondoka, nisikuone hapo. Jina la Yesu. Mwachie, mwache, mwache, usimguse. Kimbia. Ninakufuatilia na kufuatilia kama ulivyokuwa unamfuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, achia. Haya, ondoka haraka. Funga kinywa, sitaki kuongea maneno. Fanya lako, ondoka. Tumefuta jina la mme wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumefuta jina la mme wake kwa damu ya Yesu. Chomoka. Malaika wakupiga kwa jina la Yesu. Kimbia.
Ninamfungua mume wake Joseph kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka! Hamtamuona Masawe tena. Natuma mshale ya moto. Namfungua Masawe kule nyumbani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nyinyi wanawake mmeisikia hii. Huyu mume wake anaitwa Masawe, asema umemloga jina lake Masawe, walichukua jina la mume wake Masawe, sijui alilipeleka wapi. Wera mmeo sijui liko wapi, linaning'inia kwenye mbuyu gani? Njoo, njoo, njoo hapa, njoo, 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 njoo hapa. Come on! Njoo hapa. Haya, njoo, njoo mara kwa jina la Yesu. Nakuita. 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 Njoo hapa. Njoo hapa. Toka kwa jina la Yesu. Kimbia. Natuma upanga wa moto. Chomoka. Na mfungua mume wake Makusalo kule aliko kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka. Nguvu ya leo hamwezi kustahimili. Chomoka, achia. Nafungua viuno vya mume wake, nafungua mwanamke huyu, na achilia moto juu yenu. Toka. Na msirudi tena. Funga kinywa, ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na mfungua mume wake kule mliko mfunga, hata kama mlimfunga makaburini au kwenye mti, na mfungua, na mfungua, na mfungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Jina lake nalifuta kwenye uchawi na uganga kwa damu ya Yesu. Toka! Kimbia! Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Siwezi kumaliza vilivyoko kwenye nafsi yako, lakini shule ya leo inaweza kukusaidia. Amen. Shule ya leo inaweza kukusaidia. We binti yangu njoo hapa, umeinama njoo hapa. Wewe hapo mweupe mweupe njoo hapa. Nasikia niombe na wewe. Huyu hapa, huyu hapa mbele yako. We, yes. Nyosha hivi. Wewe hapa. Wewe hapa. Simama. Yule pale. Ndo Vanessa, sijui nikiona sura yako. Hebu njoo, njoo hapa. Sijui ndio yeye. Hivi ndio yeye? Pastor. Au mwingine? Huyu hapa. Nimesikia niombe na huyu hapa. Huyu hapa. Ndio yeye mwingine. Mimi nimemsahau, nilisema tu mtu, sikuwa namjua. Nyosha mikono yako juu. Inawezekana ulitaka kukutana na mchungaji. Mungu ananiambia nataka kumaliza shida yako kabla hujakutana na mchungaji. Sikuwa namjua Bwana. Fungua moyo wako, Mungu amekuona. Mungu anaondoa magonjwa, Mungu anaondoa hiyo mizigo ambayo ulikuwa unafikiri ni migumu kuondoka kwako. Mauti. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwachie na ukimbie nisikuone tena. Toka, achia kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Kimbieni haraka, mwachieni. Fanya haraka. Achia damu yake, achia viungo vyake, achia mifupa, nyama na damu na ngozi. Jina lake nimelifuta kwenye mateso kwa damu ya Yesu, mateso ya familia yao. Nafuta jina lake kwenye mateso na magonjwa. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia, mwachieni. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kusanya mizimu, majini, wote mnaondoka. Fanya haraka. Mauti. Ulitoka ulikotoka ukaingia ndani yake. Mwisho leo. Haya, kimbia haraka, ondoka. Kusanyeni vitu vyote kuanzia kichwani mpaka miguuni, kusanya muondoke haraka.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Mungu akutembelee kwa moto, kwa moto. Awatawanye maadui zako kwa njia saba. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Ewe mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Muda wetu unakimbia. Hebu tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Mungu unayeponya, Mungu unayefunua siri za adui zetu wanaofuatilia maisha yetu. Hata leo umeweka wazi siri ya majina. Najua kila aliyeingia katika mkutano huu analo jina. Fuatilia ujumbe huu kwa nguvu zako, ukalithibitishe neno hili kwamba limetoka kwako, ukabadilishe maisha yake kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,